Mwandaliwa.
Asante sana. Tumesikia hapa kuna watoto zaidi ya 100, sio kazi ndogo kukaa na watoto zaidi ya 100, lakini kwa mapenzi yao na utashi wameamua kuchukua jukumu hilo, na sisi Simba Sports Club hatuna budi kuwaunga mkono kwenye jukumu hilo zito la kuwalea watoto hawa. Na Simba tunajitanabaisha kupitia Mo Dewji Foundation ya kwamba vituo vyote vya kulea watoto yatima, vituo vyote vya wazee na vituo vyote vya watu wasiojiweza ni vituo ambavyo vinapaswa kuhudumiwa na Simba Sports Club kupitia Mohamed Dewji Foundation. Kwa ushirikiano wa taasisi hizi kubwa mbili ya Simba na Mo Dewji Foundation, tutatembelea vituo vyote vyenye uhitaji ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia kwenda kupeleka msaada ambao tutakuwa tumeuandaa kwa wakati husika. Tupo kwenye wiki ya kuelekea mechi yetu ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis tarehe 27 siku ya Jumatano, na kuelekea katika siku hiyo tumeamua kuja kutoa sadaka kwenye kituo hiki cha watoto yatima cha Mwandaliwa ili kutafuta radhi, kutafuta baraka ya Mwenyezi Mungu kuelekea katika mchezo wetu. Mchezo wetu ni mgumu na lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu kutuvusha kupata ushindi katika mchezo huo, lakini Mungu huwa anaombwa kwa kafara. Kwa hiyo mojawapo ni kama hii, kutoa sadaka kwa watoto yatima, kuwalisha yatima ili aweze kutujalia ama kutukubalia kile ambacho tunamuomba. Na nichukue nafasi hii kuwaambia wanasimba ya kwamba tunahitaji kuwa na mwendelezo wa matukio haya. Sio tu Simba makao makuu wafanye, wanasimba wengine katika maeneo yao wanapaswa kufanya hivyo kwa maslahi yao binafsi na maslahi ya taasisi yetu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wanasimba mikoani huko wanaweza wakafanya hivyo, kwenye matawi yetu wanaweza wakafanya hivyo, wakajikusanya kidogo walichonacho wakaenda kutoa msaada kwenye eneo lao husika kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tarehe 27 tuna mchezo dhidi ya Bravos do Maquis na maandalizi yameanza rasmi baada ya timu kurejea kutoka Mwanza. Jana tulikuwa na mchezo pale Mwanza tukapata ushindi, na baada hapo timu ikarejea usiku, na ninapozungumza nawe hivi sasa mipango na maandalizi imeshaanza kuelekea mchezo wetu wa siku ya Jumatano. Lakini mchezo huu ili tuweze kutimiza malengo yetu ni lazima wanasimba watuunge mkono, na kutuunga kwao mkono wanasimba ni kuja kwa wingi siku ya tarehe 27. Tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa katika vituo mbalimbali pamoja na online. Wanasimba jukumu lao la msingi ni kununua tiketi ili twende tukatimize ubaya ubwela tarehe 27. Tunahitaji kushinda tu siku hiyo, hatuna option nyingine. Tunahitaji kuanza vizuri kombe la shirikisho barani Afrika. Ili kuanza vizuri manake lazima tupate ushindi, na ushindi haupatikani kwa kutegemea engo moja ya wachezaji ama benchi la ufundi pekee ama viongozi. Ushindi unapatikana kwa wanasimba wote kuungana, wanasimba wote kuja uwanjani kwenda kuhanikiza na hatimaye tupate ushindi. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kumkaribisha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba CPA Issa Masudi, naye atoe ujumbe wake kuelekea mchezo huo pamoja na tukio hili.
Sisi kama Simba Sports Club kwanza tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hii siku ya leo. Lakini pili tunawashukuru ndugu zetu wa Mwandaliwa kwa kutukaribisha na kutukubalia kuja kuwa sehemu ya wao siku hii ya leo. Lakini vile vile nawashukuru nyinyi waandishi wa habari kutoka katika media tofauti tofauti kwa kuendelea kutuunga mkono kama taasisi ya Simba Sports Club, kwa sababu nyinyi ni sehemu yetu sisi na sisi ni sehemu yenu nyinyi. Kwa hiyo tuendelee kuungana mkono kadri tutakavyokuwa tunawahitaji, basi msisite kutupa support yenu. Lakini leo tumeamua kuja hapa kama alivyotoka kusema msemaji wetu kwamba tunahinikiza kauli yetu ya nguvu moja. Nguvu moja maana yake ni kwamba tunaunganisha nguvu na wanajamii mbalimbali kwa maana ya kufanya kitu kinaitwa corporate social responsibilities. Hii ni sehemu yetu sisi ya kurudisha kwa jamii, kwa sababu Simba Sports Club inaundwa na jamii. Kwa hivyo basi hatuna budi na sisi kuwa tunarudi kwa jamii kwa ajili ya kuonyesha Ule umoja wetu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwenye kituo hiki cha kulelea watoto yatima kwa ajili ya kuonyesha upendo kwamba tuko nao na wao ni wenzetu, waendelee kutuunga mkono. Na msemaji ametoka kusema hapa kwamba dua inaenda na kafara. Kwa hiyo sisi tumetoa hii kama sehemu ya kusapoti ile dua yetu ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu ujao wa tarehe 27 dhidi ya Bravos na michezo yetu mingine inayokuja. Na nzuri zaidi ni kwamba dua inapokuwa imeshirikisha watoto wadogo inakuwa ina nguvu zaidi na yenyewe. Kwa hiyo na hapa tutapata dua vile vile kutoka kwa watoto wetu, kwa ndugu zetu ambao wako katika hiki kituo. Lakini ningependa kutoa wito kwa wenye viti, viongozi mbalimbali wa matawi ya Simba Sports Club, basi kuhimizana na mashabiki wengine wote wa Simba Sports Club na wale wanaoipenda Simba ingawa wanakuwa wanajificha, basi tujitokeze kwa wingi kwenye tarehe 27 ili kwenda kuisapoti timu yetu. Timu yetu inahitaji sana sapoti ya mashabiki kama kawaida, na sisi ndio tunachojulikana hicho Afrika. Simba ni timu ambayo ina sapoti kubwa ya mashabiki. Kwa kila timu ambayo inakuja kucheza na Simba haswa nyumbani, tunasemaga kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hawezi kuwa anatoka mtu kama shabiki huko nyumbani umekaa. Hatoki mtu kwa maana tukienda pale kwenda kuhimizana, kwenda kuunganisha nguvu na wachezaji wetu, wachezaji peke yao tutakuwa tunawatenga, lakini tukiwa wote kwa pamoja maana yake tunaendekeza ile ile kauli yetu ya nguvu moja. Basi tujitokeze kwa wingi, tuipe support klabu yetu, tuweze kupata ushindi, tuanze vizuri kwenye kampeni yetu hii, kwa sababu this time tumesema sio robo finali tena. Tunataka tuende mbali zaidi ya robo finali. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu na wapenzi wa Simba Sports Club tujitokeze kwa wingi, tumalize tiketi hizi mapema tu ili tusilete vurugu tena pale uwanjani za kununua tiketi na kutokea rabsha za hapa na pale. Kwa kusema hayo, ndugu zangu wanahabari, tunasema tunashukuru sana na tunawatakia heri ndugu zetu wa Mwandaliwa kuendelea na kituo hiki kama walivyokuwa wamejipangia.
Kwanza tunashukuru sana kituo hiki cha Mwandaliwa kwa kutukaribisha Mo Dewji Foundation na Simba Sport Club kuja kutoa huu msaada, na kama alivyosema msemaji wa Simba Sport Club ndugu Ahmed Ally amesema ya kwamba ili ufanikiwe ni lazima utoe kafara. Kwa hiyo na sisi kama Mo Dewji Foundation tunajitanabaisha kwamba tutaendelea kuwapa sapoti Simba Sport Club ndani ya Tanzania nzima, ndani ya mikoa ya bara na visiwani. Na program kadhaa ambazo zinatolewa na Mo Dewji Foundation ni program ya elimu, afya na maji, ambapo tulishafanya program tofauti tofauti ndani ya Tanzania bara na Tanzania visiwani tunaendelea kufanya projekti zingine. Kwa hiyo sisi Mo Dewji Foundation tunasema ya kwamba tutakuwa bega kwa bega na Simba Sport Club, ubaya ubwela, na tunaomba ya kwamba hiyo tarehe 27 mashabiki mjitokeze vya kutosha, kwani furaha ya wachezaji ni kuona mashabiki mkijaa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kuwaona mmejaa kwa wingi na kusababisha Simba Sport Club kuwa kinara kwenye kombe la shirikisho. Na maono ya Mo Dewji Foundation ni kuhakikisha Simba Sport Club inaenda kuwa mshindi wa kwanza kinara kwenye kombe la shirikisho, na mwisho wa siku kwenda kwenye klabu bingwa na kuwa kinara pia. Hiyo ni mipango yetu, na sisi tutaendelea kuwasapoti. Na sehemu ya programu hizo tatu, programu mojawapo inagusa maisha ya watu ikiwemo ni kutoa misaada. Kwa hiyo Simba Sport Club daima tutakuwa nanyi, hatutawaacha. Asanteni sana.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi alaihim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait. Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal shukru kullu wa ilaika yurja'ul amru kullu alaniyatuhu wa sirruhu. Allahumma lakal hamdu kalladhi naqulu wa ghayran mimma naqul wa lakal hamdu kalladhi taqul birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Alhamdulillah.